Ni Dr. Ndumbaro Songea Talent Search 2022. Leo ni siku ya kwanza kabisa mashindano hayo, washiriki 30 watapanda kwenye jukwaa kuonesha kile walicho nacho. Kikubwa ni kuwania ubingwa, zawadi ya ushindi pamoja na deal nono ya kurekodi katika studio bora Dar es Salaam na kupata nafasi pia ya kufanya kolabo na wasanii mbalimbali wakubwa kutoka jijini Dar es Salaam. Leo ikiwa ni siku ya kwanza mashindano hayo, kabla tujakwenda kutazama uwezo wa wasanii mbalimbali ambao watapanda kwenye jukwaa hili, huyo hapa Joel Ndunguru, katibu wa mbunge wa jimbo la Songea mjini, yeye anaeleza maandalizi yakoje kwenye siku hii ya kwanza na mwendelezo wa mashindano haya.
Leo ndo rasmi tumeanza sasa mashindano yenyewe. Wasanii wote 30 wapo, na kama unavyoona katikati ya wiki tulijaribu kuangalia makosa ambayo waliyafanya weekend iliyopita siku ya Ijumaa, tukajaribu kutafuta wataalamu wa muziki, maproducer mbalimbali wameweza kuwapika wa vijana, na kama unavyoona hivi leo mabadiliko ni makubwa sana. Kile kinachofanyika hapa ni kitu kikubwa zaidi na ambacho tulikuwa tunakitegemea kufanyika katika manispaa yetu ya Songea.
Kwa kiwango gani lile lengo limeanza kufikiwa la mashindano haya?
Of course lengo limeanza kutimia kama unavyoona wasanii wanaimba vizuri. Vile vile mwitikio wa watu, unaona leo watu ni wengi sana, na sisi tukishirikiana pamoja na Lachaz pamoja na wadau wengine tunaendelea kuhakikisha mashindano haya yanaendelea kuwa makubwa kadri ya siku zinavyozidi kuongezeka, kwa sababu lengo kubwa ni kuinua vipaji vya wasanii wetu wa mkoa wa Ruvuma. Kwa sababu mkumbuke pia muziki ni ajira kama ilivyo football na ajira zinginezo. Sasa watu wengi sana wamebase kwenye football, lakini sasa tukaona ni vyema zaidi na wasanii pia tuweze kuangalia kwa jicho pana zaidi ili nao waweze kujikwamua kiuchumi kupitia sanaa ya muziki.
Neno lako kwa wakazi wa manispaa ya Songea.
Ninaomba watu wa manispaa Songea tuendelee kuwatia moyo vijana wetu, kwa sababu siku zote usipopenda cha nyumbani basi wanasema wewe ni mtumwa. Kwa tuanze kwanza kupenda chakula cha nyumbani na tutoe like kwa wadau wengine ambao wanaweza kuandaa kama alivyoandaa Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro hii talent kwa ajili ya kusearch vipaji na vipaji mbalimbali viendelee kuonekana na viweze kufika mbali zaidi.
Oh yes, shughuli ikaanza kwa mshiriki mwenye namba 1.
Gema muza sura yendaye kuza mwili, utakufa medula kama kicheko cha pili. Nita super player kama mzenu chini mbele, wanjani sinaga fair, magoli kama Pele, mani after mani tupo mstari wa mbele, majengo na Zayoni wa une tunaga kwele, wakibana na wachana kwenye flow na wakosha. Watoto mama mwaka huu mutajoka na kibariki kinasa, tungo juu ya biti kwenye midundo ya masa, kila ego na fiti sometime, kidume kutoka ni shoga, kaza jitume usije ukaliwa uroga. Nite imarapa ukipenda Bea Boy nazitema tungo tata nikiflow si wa boy. Nite imarapa ukipenda Bea Boy nazitema tungo tata nikiflow si wa boy. So bado hip hop na bado nipo, nikidondosha wanasema bado nzito, kwa kuwa na ish natambua bado kifo, wakisema bado ngumu mimi nasema bado simple. So bado hip hop na bado nipo, nikidondosha wanasema bado nzito, kwa kuwa na ish natambua bado kifo, wakisema bado ngumu mimi nasema bado simple. Snitch kwangu kazi nitazidi kukupanda spagau na paparazi ukija mfano sanda simamini.
Yeah. Ni mshiriki nambari 1 anaitwa Emmanuel Godi kutoka Majengo, Ruvuma, Tanzania. Majengo, make some noise. Wow, asante. Tena tukasikilize maneno ya jaji namba 1.
Asante. Nashukuru msanii ameonyesha vitu alivyo navyo. Kwangu amejitahidi kiasi chake. Amejitahidi kiasi chake.
Wow, judges number 2, Mili. I just want to hear your voice, Madida.
Asante sana. Kuimba anajua, aongeze bidii.
Judges number 3, Jira Jibahati.
Uko vizuri lakini uongeze tu bidii. Sawa?
Judge number 4, Jito na producer.
Bwana, mimi nimeenjoy, nimefurahi kiukweli, umefanya poa sana. Endelea kukaza.
Mshiriki mwenye namba 2 yeye akapanda na style ya sare za shule.
Najitahidi uzulie vipindi tena mara kwa mara, nasoma kwa bidii, nyumbani naishi na bibi ananisisitiza niongeze juhudi, mtani wananiita nani, eti kwa kuwa bize ya kwao sifuatili, sina budi masomo nazingatia.
Sitaki upuuzi unanishusha CV. Mwalimu wa darasa ananipa gudi gudi. Nidhamu ndiyo nguzo yangu, kila siku na achana na marafiki wasio na mchango kwangu. Wanapenda hanasa, mambo ya maana hakuna. Wakiwa darasani wanawaza mapumziko, zile siku za michana wanakuwa tu mizigo. Mwalimu ndiyo nguzo ya mwanafunzi shuleni, hakuna bila mafunzo lazima utafeli. Kubali kufundishwa hata kama ni wikendi, masomo kelimisha, mtihani usifeli. Na haso kila siku na elimu, nashika namba moja darasani. Na haso kila siku na elimu, nashika namba moja darasani. Pekee.
Asante. Jitahidi ila wimbo wako umepoa. Alafu kwenye ujumbe kwa kweli uko vizuri sana. Jitahidi kuchangamsha mziki wako.
Anaitwa Christopher Kihaka kutoka Bomba Mbili, Songea, Ruvuma, Tanzania.
Katika kuitafuta zawadi ya 500,000 za Kitanzania, kila mmoja ana staili ya kwake, na huyu ni mshiriki namba 4.
Yani mpaka chini we unavochutama, ile loma unavochutama, I'm for me love you baby. Angekata na katia, angeshuka na shukia, angepanda na pandia, I'm for me love you baby. Angekata mia, angechutama, angeshuka mama.
Hey, angeshuka nami, angekaa nami, angekaa nami, DJ ange jaji namba moja, nikusikie.
Yeah. Mimi kiukweli kwa upande wangu mimi kitu cha kwanza kabisa ambacho nimeona umefeli ni kwenye ujumbe. Arrangement ya story yako imekuwa ya uongo. Alafu pia Kiingereza ulichokutumia I'm 4. Kiukweli hata kama mimi sikuenda shule lakini hicho umetudanganya.
Jaji namba mbili,
Lakini pili, cha mwisho kabisa, nahisi kwanza umefanya story ambayo ya freestyle kiasi kwamba mwanzoni unamwimbia mtu uko naye, baadaye unamwimbia unamsemea kwa watu.
jaji namba mbili, ungepanda noma.
Bwana, mdogo wangu leo umeingia chaka, yaani hamna kitu. Leo umeingia chaka mdogo wangu.
Jaji namba tatu, ungepanda noma.
Mimi nimeona maneno mwishoni alikuwa anakatakata, yanamung'unya, siasikii mwishoni anaongea nini. Jitahidi, utafika mbali.
Jaji namba nne, kesho tunazungusha.
Wewe ni msanii, usikate tamaa, lakini unahitaji jitihada zaidi.
Wherever you are on the stage, naomba nimkaribishe Jaish kutoka Luwiko.
Yeah. 09. Zindondoshe we, zindondoshe wewe, zindondoshe we, yeah. Zindondoshe we, zindondoshe wewe, uzindondoshe we, uzindondoshe baby. Kwako nimefika, nimefili, nimefall mama we. Napenda ulivyoshona uko nyuma ndo lawama, toto ulivyovaa mimi ndo kwako kifaa. Usindondoshe we, usindondoshe wewe, usindondoshe we, usindondoshe baby. Ngali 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 mama we, vile mimi ndo kwako nimepanda nao baby, mimi wako we. Ngala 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 mama we, napenda unavyonipa baby follow we. Laza zako ndo hatari, kwako mimi burudani, napenda basi unazo mami we. Ah, la la ah, ah, yeah. La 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 la, usindondoshe we, usindondoshe baby, ah, usindondoshe we, usindondoshe wewe. Nyuma ni lawama, nasema na wewe, mapenzi unanipa lawa vile mimi nakono mapenzi lawama, sitaki uko nyuma ndo umeshaona mama kifaa ni kweli mimi ndo kwako na data, napenda full nazo nipa la ah, nindondoshe we, usindondoshe baby, yeah, usindondoshe we, usindondoshe baby, usindondoshe mami wewe, ah, usindondoshe mami we, We asindondoshe baby, ngali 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 ngalinga unazonipa lama makulula kwako mimi na wewe sekala. Baby, mommy, daddy, mommy, baby, yeah, mommy, yeah, usinidondoshe, usindondoshe, usindondoshe, ama usindondoshe, mimi na wewe nalinga navimba.
Usimdondoshe, akinywa maji anakuona kwenye glasi, na ndo mpenzi wako ukweli huyo. Jaji namba 1.
Ujumbe wako hauko clear sana. Sauti yako ukijitahidi kufanya zoezi unaweza kupata sauti nzuri ya kuimbia. Asante.
Jaji namba 2, inawezekana wewe ndio unatakiwa usimdondoshe. Twende tusikilize.
Amedondoka mwenyewe. Yaani jukwaa akalitumia vizuri. Ujumbe sijauelewa. Jukwaa umelitumia vizuri, tafuta nyimbo ambayo unaendana nayo, utaimba, utafika mbali.
Jaji namba 3, GFG Bahati.
Mwanangu, kwanza umependeza sana, uko vizuri. Umeng'aa. Say, umeng'aa, au sio bwana? Stage performance uko vizuri.
Check.
Lakini umeniangusha sana kwenye uimbaji. Umeniangusha.
Jaji namba 4, wakati ni kwamba Shebi, njoo fanya marekebisho kwa katika meza ya majaji.
Bwana, mimi pia nimeona una kitu sana, yaani una kipaji kikubwa sana, lakini chaguo la wimbo ndio limekuangusha, kwa maana kwamba kuna sehemu ambazo za kupanda zile ndio zimekufanya watu wote sisi hapa tuone umechemka, lakini kwingine umepita vizuri sana. Kwa hiyo ukilifanyia kazi hilo, kama utabahatika mzee, utatisha sana.
Yeah. Dr. Moi, Simi ya Paris sempre, sosondokete amo mama mama. Nimeongea lugha ya kwenu, Sara si tunaelewana. Te amo tato, mimi na wewe tunaendana. Tupate katoto half caste, katuite baba na mama, kakuacha peke yako, usiwe peke yako, Sara upendezi hivyo. Nikiona picha zako, yani mimi mwenzako, ninakuwa ndezi hivyo. Basi nipe moyo wako, fanya niwe wako, maana sijiwezi hivyo. Basi beba vitu vyako, itali kwako, Sara uje kwangu we. Oh, oh, Sara, oh, Sara, oh, Sara, oh, Sara. Sara, oh, Sara, oh, Sara, oh, Sara. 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 Nywele mpaka mgongoni Sara, una tatu kiunoni Sara, amekuchora mkononi muni, sasa kwa nini anakuumiza? Kwao wanalima korosho, ila ufundi wake michosho, alikupendea posho. Sara, nitakupa moyo hadi kongosho. Hana fadhila mteme, najua ulimwanga mapene, sijui amekupendea nini huyo. Oh, eh, oh, Sara, Sara, Sara. Ona kakuacha peke yako, usiwe peke yako, Sara upendezi hivyo. Nikiona picha zako, yani mimi mwenzako, ninakuwa ndezi hivyo. Basi nipe moyo wako, fanya niwe wako, maana sijiwezi hivyo. Basi beba vitu vyako, itali kwako, Sara ujembezi hivyo. Oh, oh.
Karibu.
Asante. Una sauti nzuri ya kuimbia, umejitahidi. Ujumbe wako pia sio mbaya sana, unasikika.
Mimi kwanza usafi 100%. Umevaa vizuri, jukwaa unaitumia vizuri, ujumbe mzuri, safi sana.
Naona unapata na makofi. Bwana, una muonekano mzuri sana. Hongera kwa hilo.
Na jaji namba 4.
Mimi kwa upande wangu pia kama walivyosema majaji wengine kwamba umetisha sana kwenye muonekano, lakini jitahidi sana kusikiliza mziki unapokuwa unafanya show, kwa sababu umeanza vizuri kule mwishoni, pamoja umepongezwa sana, lakini ulitoka nje ya kodi. Mimi kama producer nimesikia hivyo kama umetoka nje ya kodi. Kwa hiyo jitahidi sana mzee, japo kila kitu kwa upande wangu uko perfect sana.
All the way kutoka Peramiho anaitwa Pardon John. Yeye akaona isiwe tabu, akapanda na mrembo stejini akimwimbia na kumwagia mazawadi.
Ni mtamu dia mo mia mo na kuita mona mo, you never know, nyimbo nzuri kwako temo, ulivyo simple na usimple ni utamu, mimi sijui kusubia, nachojua we ni mtamu, you gon giri giri kwako na kiri kiri, kuhusu hiki kibamia iwe siri siri, sijaanza leo ila leo nathibitisha, ndio maana kupa vyeo wakupe saluti ukipita. Ninachotaka tuwe sote na ikibidi milele tubaki wote, wakina Mosile na Boss Ndumbaro, endapo atakutaka basi waambie watoke. Haki ya Mungu nanifaa mama, ni kitu gani ambacho kwako kitashindikana? Ulivyo simple simple na simple ni utamu, mimi sijui kusubia, nachojua we ni mtamu. Mwenzako na BP, woo! Mwenzako na BP, mama, mwenzako na baby. Yeah. Mama, nakupa hii zawadi kwako, itabaki kuwa kubwa, unikumbuke mimi. Nakupenda, sawa eh? Yo, eyo mapenzi sila bas kwako, kwako ni topic, mapenzi tena bas kwako, kwako ni hot pick. Ukinifumania unipeleke police, kwanza shika simu wa block wote ni lower cheat. Ushainipata pate, kwako nimedata date, wanaokutaka taka taarifa nishazipata. Unavyokata kata, hayo mapozi sasa, wanangu walachas kashemeji mushampata. Wanaona wivu wa dada inawahusu, na shape kichuguu mapozi utadhani Zuchu. Wanaokutaka taka wanakitaka kifo, afu sio mimi tu, tumedata many people. Ninachotaka tuwe sote na ikibidi milele tubaki wote, wakina Mosile na Boss Ndumbaro, endapo takutaka mama waambie watoke. Mwenzako na BP nikunge bando kisha uniwekage DP. Ulivyo simple simple na simple ni utamu, mimi sijui kusubia, nachojua we ni mtamu. I love you baby.
Karibu sana jaji namba 1.
Umejitahidi lakini umekuwa ukiogopa hadhira, umekwepesha uso wako watu wasikuone usoni, lakini ujumbe pia, jaribu kuangalia aina ya maneno unayoyaweka katika nyimbo zako, ila sauti yako ya kuimba ni nzuri.
Asante. Tunamzungumzia afisa utamaduni, sawa. Karibu.
Jamani, waache basi vurugu watusikilize majaji basi.
Usijali, wametulia, wanasikiliza, eh?
Kuimba unajua, umechagua nyimbo ambayo inaendana na mwenyewe leo ulivyo. Usafi uko vizuri, jukwaa umeliogopa kidogo lakini umeenda vizuri. Ukitafuta nyimbo ambazo unaendana nazo utafika mbali. Safi sana.
Mimi niko tofauti kidogo na wenzangu kwa habari ya stage. Umetisha bwana, umeonesha kitu fulani tofauti. Nimependa uchanaji pia uko vizuri, umeenda vizuri na biti bwana. Ukiendelea hivi utafika mbali sana.
Tumalize na jaji namba 4.
Mimi kwa upande wangu pia nimeona kiukweli ubunifu ni mkubwa sana, yaani kitu ulichokifanya ni kikubwa. Kwa hiyo endelea kutisha mwanangu. Mimi kwa leo hii sibakishi hata moja, nakupa 100 leo. Hivyo.
Okay. Watoto wa mkoani Ruvuma. T T T T I O A O A O A A O. Kweli ulinionyesha upendo, nilishindwa kukuthamini, simaanishi ya kwamba sikukuweka akilini. Niliporudi tungi ulivunga moja kwa siku kuniweka hadharani. Akina Mwajuma la Chazali Pagawisha nishazima stori na urudi tujenge maisha. Remember before mama we kabla sijawa nyoka kijani mie so hivyo mamtue kama makosa si unajua tumombiwa japo nakupa salamu unotuna tukikutana rodi umefunga labda nikwambie nimekumisi jamani, adhabu ulionipa imeniingia akilini, nishajaribu visho sijavija kupiga chini. Werudi mama anakulizia, werudi baba umemwacha nokiwa, werudi wauni wanakulizia, nimekusamehe nawe naomba nisamehe. Oh, mi nimekusamehe nawe naomba nisamehe. Oh, mi nimeshindwa kuishi peke yangu, nimeshindwa wauni mie nimeshindwa kuishi peke yangu, nimeshindwa. Oh, ah. Oh, fanya urudi nyumbani, labda tapunguza tukikosi poteza dira thamani heshima, yani basi mikukudharau, nikichota maji mboga na nguo jikoni, nikisema ni deki mtoto analia ndani, mama mwenye nyumba kanizukia, usafi wa nyumba minategea, nitaweza vipi? Umenikimbia, rudi nyumbani tuile familia. Tena tena tena, we basi pigia makofi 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 makofi, basi uwe piga makofi, uwe makofi, uwe makofi, uwe makofi. We basi kachukua simu kampa demu walivyoachana. Uwe makofi, uwe makofi, uwe makofi, uwe makofi. Wanangu kachukua simu kampa demu walivyoachana. Uwe makofi, uwe makofi. We sema nyumba makuti pitipi na umeme, na kama unabisha luka hiyo anyumba makuti na mtumbo ina umeme. We kama unabisha kwa seruka hiyo, basi tena hapo hapo unacheza. We tena unaruka hapo hapo unacheza. We tena unaruka, basi kibasketi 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 kibasketi. We basi piga makofi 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 makofi, basi tena ruka ruka, kavipi unaruka ruka, basi tena tengeneza duara eh.
Wauni! Wauni wote kaa chini, wauni. Wauni kaa chini.
Jaji namba 1.
Umejitahidi kuamsha jukwaa, mnalitumia vizuri, umechangamka na unayo sauti ya kuimbia, na kwa asili ya aina ya muziki ulio present umeenda vizuri. Jitahidi, utafika mbali.
Mimi naona umeimba vizuri sana. Umeendana nayo nyimbo ulivyovaa, jukwaa umeitumia vizuri. Big up.
Yes, wakati namkaribisha jaji namba 3, naomba Divani wasiliane na DJ wakati wa Hussein jiandae. Divani wasiliana chap kwa DJ. Jaji namba 3, Jira Kibati.
Kwa muziki wako unaofanya bwana, umetisha. Umetisha yani kuanzia kile ambacho unakifanya stage, kuamsha, yani I say uko vizuri. Ila pumzi, pumzi baba, pumzi jitahidi hata ukimbie kimbie kidogo.
Alafu isitoshe Ruvuma tuna milima vya kuinuka na kushuka.
Akifanya fanya hivyo atakuwa na pumzi nyingi zaidi.
Asante jaji namba 4, producer Jito na Waka.
Kikubwa nadhani ni hilo tu kwenye pumzi hapo, alafu aendelee kufanya vizuri kwenye upande wa ujumbe.
Wow, asante.
Mimi nimependa uchangamfu sana, mfanya kitu kikubwa sana siku ya leo. Sasa uko mbele huko inabidi ufanye zaidi, kwa sababu kuna wengine si umeona mwenyewe walivyofanya hivyo.
Nafika hapa saa 12 nafanya freestyle ni noma. Leo nampa hai mwanangu Jitona my bro, nafanya vitu tena ni mo, bado niko leo nimefika Rachazi nyumbani boma mbili, nimeacha makazi, nimefika hapa fanya freestyle na chana kinoma. Naona watu wamejazana wanakunywa bia. Leo niko hapa, kuna kitu nataka tu kusimulia. Mimi sitaki na sitamani, nikasema kabla ya kuanza hapa ninywe bongo zedoni, nikasema bana ndaumiza kichwa kwanza ni mkali ni chanika leo kwanza niko safi chini nimekula hichi kiatu na hiki na shati jeusi afu hapa jeupe kwenye biti nige afu sina mapepe acha nicheke na chana tena sana miondoko mengi wengi hawana kwanza staki hata Leo niga hapa kwanza mimi naimba, nikasema mimi natisha, ndapata interview seluzi kwa masista Nifa natisha, mimi alijiandika na hapa natunga ni noma na momba muumba kwanza wauni leo mimi nachana tena sana, sina mistari hatari, habari nakupa nachofanya leo hakuna wauni wanashtuka, sitaki ujinga niga mimi nachana tena kwanza na ringa kwanza vingi nafanya nachana bakalana, I'm too wetty nigga just look at me every time niko fresh nachana mpaka basi kwanza wauni wa majengo na BM2 wanajua nimekuja hapa mashindano, mimi nataka kutusua kweli nakamua marapo ananijua, sina mishe acha nicheke mambo nafanya kidogo kama kiwete nina dunda niga mimi na vimba wenye roho za kukunja si wataki nachana kwa biti tena niga niko too much. Hey, asante sana nachana mengi nafanya wana wanaona.
Bwana, mimi kwa upande wangu kiukweli, kwa sababu huyu jamaa amefanya freestyle, nampa big up sana. Big up sana, katisha. Lakini kitu ambacho cha kumuongezea na kumsifu, sauti yake ina nguvu, yani ana uwezo, yani sauti yake inaweza. Yani wote wangekuwa hivyo, ingekuwa inatupa kazi rahisi sana. Bwana, mimi nakuona kama vile msanii mkubwa vile, kitu ulichokifanya umejiamini sana.
Asante.
Kwa hiyo endelea kukaza buti.
Sawa, Jila Bahati.
Hongera bwana, una power, una power sana, una freestyle. Uko vizuri nadhani. Vya kufanyia kazi hapo ni ujumbe. Kwa sababu pia tunajaji ujumbe.
Unajua kuimba, unajiamini, ongeza bidii.
Asante. Najitahidi kuwa na ubunifu wa aina yako. Ujumbe jitahidi, lakini pia fanyia mazoezi zaidi, sauti yako iwe ya kimuziki zaidi.
Onana, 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 onana. Hey. Hapo shawasha nina stress zimejaa kwenye kichwa. Sogeza kitika nikueleze machache alonkuta na kijana ananisumbua sana, mke wangu laana, nyumbani amani hakuna. Yeah. Hasizani mimi ni mkimya sana, mwenzie naumia roho yangu, asije baadaye mbinguni palawama, nikaharibu CV yangu. Mwambieni, mwambieni, hey, wanangu, mwambieni, mwambieni, oh, la chazi, mwambie, mwambie, mwambie wanangu, mwambieni, mwambieni. Anakitaga kibarazani, nguo shusha makalioni, anajifanya yeye muuni. Wenzie tulianza tutabadilishana majengo ya serikali, mimi niende Kitai, yende Mochali. Hasizani mimi ni mkimya sana, mwenzie naumia roho yangu, asije baadaye mikunipa lawama, nikaharibu CV yangu. Mwambieni, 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 oh. Amwambieni, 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 ah, amwambieni, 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 oh, oh, oh. Amwambieni, amwambieni. Se embe dodo, embe dodo, limelala mchangani, kwa uba na mazoea uwe wangu wa wanangu, cheza lege, acheza lege, cheza lege na chege, cheza lege, wanangu, cheza lege, acheza lege, acheza lege na cheze, cheza lege. Ona kidogo nakula na mama yangu, siwezi kwa sahau na ndugu zangu. Ona kidogo nakula na mama yangu, siwezi kwa sahau balozini wanangu. Ona na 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 na.
Nashukuru umejitahidi kuchangamka jukwaani.
Lakini unahitaji sana mazoezi zaidi, na ujumbe wako haueleweki moja kwa moja, umeenda unachanganya sana, staili yenyewe iko kama mchanganyiko maalum. Kwa hiyo jitahidi kuwa na staili inayoeleweka na ujumbe uweke vizuri.
Asante jaji namba 1, mchanganyo mchanganyo, Bwana Yesu ameukataa kutoka KKT hapo ndugu zetu. Make some noise. Jaji namba 2
Kuimba anajua sana sana sana. Tafuta tu nyimbo ambayo utaendana nayo, vaa vizuri, usivae shagarabaga. Msanii unatakiwa uwe msafi, utuconvince sisi tukuchague.
kutoka Shagala Bagala Entertainment, jaji namba 4
Safi.
Mimi nimeisikia vocal tu na vocal fulani hivi ina power. Lakini ukifanyia mazoezi itakaa vizuri, ila mambo mengine kidogo umenifelisha, hasa muonekano na nini, umeniangusha.
kutoka kwa wazee wa muonekano, jaji namba 5, namba 4.
Kwa upande wangu mimi nimeona show yako imekuwa ya kawaida sana. Yaani imekuwa ya kawaida mno kiasi kwamba yaani kwa mimi ninavyoona ungekuwa umejipanga vizuri miongoni mwa watu ambao wangefanya sana vizuri, lakini umechukulia poa kiasi kwamba show imekuwa ya kawaida sana.
Na kalipuka kwa furaha ghafla kaizima. Rafiki wakatimba maskani na kanionyesha video zake zilizovuja ba moyo kashanga hivi ni yeye. Nikicheki kidoreni pete ishaka juzi kanisani ndoa imetoka kupita, nimechukia na sishangae kizona ndita waite mapare waite hata mashe ndoa naivunja leo mislushi tale Mungu Baba pekee ndo atanisamee alichonifanyia kama siwezi kumsamee. Kumbuka alisema atazikwa na mimi tu, kumbuka alisema moyo wake nao mimi tu, anayetamani anyite mume mimi tu, atanizalia watoto pia ni mimi tu. Hasa mshenga limtuma wa nini tu, mzee watu tulimchosha kwa nini tu, vile vyapo ulivyo vyapa vya nini, hata ndoo litaka mwenyewe saa ya nini leo naivunja. Mnyelewe tu wazazi, mimi naomba mnyelewe tu, naivunja ndoa yangu mwenyewe, ninapika na deki nafua mwenyewe, leo naivunja ndoa, mimi sitaki tena. Oh. Naivunja ndoa, mimi sitaki. Aya, aya. Hata nikisema sana na hisia mtu elewa. Saizi na mwezi wa pili unyumba sijapewa. Nikimwomba mwenzangu anasema nachelewa. Akirudi usiku amechoka amelewa. Hapo nikimgusa ndo mateke nachezea. Sometimes mikesi nyumbani naletewa. Natembea na wome za watu ina maana na megeo. Siku hizi amelijua jiji, ashakuwa gwiji. Nasikia kuwa siku hizi shoga yake ni gigi. Nasikia juzi alikuwa ghetto na fidi. Nasikia Cholo alimpiga akiwa na bidi. Siwezi vumilia hizi mambo nao nimechoka. Kachola tatuu kifuani ameandika ngosha. Najua tulipotoka ila sijui tunapokwenda. Naona kama naogopa siku zinapozidi kwenda, maana naweza piga mtu, naweza ua mtu, namkuta na kisi nami mkononi nimeshika kisu, kashantia mastes, kashantia makesi, kanyitia majeshi, amekuwa mwonyesho na nishiti kila siku. Na mnielewe tu wazazi, mimi naomba mnielewe tu, naivunja ndoa yangu mwenyewe, ninapika na deki nafua mwenyewe leo. Chia, najua kuwa una mtoto na kwangu unasema auna. Najua baba wa mtoto juzi alienda kukukuna. Najua kuwa jana ulitoka na shosti yako. Najua kuwa ulienda kukutana na ex wako. Najua kuhusu mambo kibao unaonifanyia. Najua kuwa mzee kipochapo kasha